أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
Watazamaji wengine wamekuwa wakiuliza, jamani, gesi hii inaweza ikalipuka ikatulipukia. Ni kweli bidhaa zozote za mafuta ya petroli kama vile petroli, dizeli, mafuta ya taa au hata gesi yenyewe tunayoizungumzia inaweza ikalipuka, lakini ukiitumia kwa ufasaha na uzuri, Mungu atajalia kheri, hawezi kukulipukia. Tunasema gesi hii ni safi, ni salama, ni chapchap, ni rafiki wa afya na mazingira na inatufaa sana Watanzania. Kitaalamu zaidi tunasema kitu chochote kinachoungua, kwa mfano kama ni ukuni, kama ni mkaa, kinapoungua kinaacha byproduct, kinaacha kitu ambacho kinakuwa hakijaungua. Kwa hiyo inakuwa hakuna complete burning. Lakini petroli au gesi inakuwa na complete burning, hasa hii gesi tunayoizungumzia ya LPG. Kwa hiyo complete burning ile inasababisha kwamba kuwe na hali ya usafi wa almost 100%, takriban 100%. Kwa hiyo usafi huu ndio unaotupelekea kwamba sio tu katika vyombo vyetu au katika hali yetu ya hewa, hali kadhalika katika mazingira yetu na katika usalama wetu kiafya zetu vile vile. Kwa mfano, zimetolewa ripoti mbalimbali kuhusu uchafu wa mazingira ya ndani hasa yanayotokana na moshi, kwa mfano wa vibatari tunapokuwa tukiwasha au kuni au mkaa. Wengi wamepata matatizo makubwa ya vifua, asma, matatizo ya magonjwa mbalimbali makubwa makubwa. Lakini kwa utumiaji wa gesi hii ya LPG, basi unakuwa umeepukana na matatizo ya kiafya tunayokuwa tukiyazungumzia.
Karibuni watazamaji wetu popote mlipo duniani ndani ya ARRISALAH International. Karibuni sana, karibuni sana. Awali ya yote, mimi na nyinyi tusalimiane, amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwanza tushukuru, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukirimu neema ya kuweza kukutana tena. Ametukirimu neema ya kuweza kukutana tena. Tumshukuru sana yeye kwa sababu tukishamshukuru atatuzidishia. Na leo tunataka hapa studio tuwe na kamjadala kafupi kenye anwani ya nasaha za viongozi wa dini kuelekea uchaguzi mkuu. Nasaha za viongozi wa dini kuelekea uchaguzi mkuu. Mimi na wewe mtazamaji wangu tunafahamu kwamba mchakato wa kuelekea uchaguzi mkuu kwa sasa upo katika hatua ya kampeni, na huu ndio wakati wa hatari zaidi, kwa sababu kuna mtu mmoja alisema siku zote katika aibu inayomdhihirikia mtu ni wakati akianza kusema, akinyamaza inakuwa hakuna tatizo. Sasa kitendo cha kwamba chama hiki kinasema, chama hiki kinasema, chama hiki kinasema, sasa ni wakati ambao atakiwa watu kuwa makini kidogo ili kuchunga lipi la kusema, lipi la kuacha. Kwa mjadala hapa studio itakuwa naoni yake ni nasaha za viongozi wa dini kuelekea uchaguzi mkuu. Tumeona basi tuwaalike viongozi wa dini ili tuwe nao hapa studio waweze kutupa nasaha. Nimeona nimwalike rafiki yangu Mchungaji Anton Lusekelo. Rafiki yangu Mchungaji Anton Lusekelo, baba mchungaji, karibu sana, kwa sababu neno lako la hekima jamii ya watazamaji Waislamu na wasiokuwa Waislamu, Wakristo na wasiokuwa Wakristo, neno lako la hekima huwa lina maslahi makubwa kwao. Mchungaji Anton Lusekelo ni kiongozi wa lile kanisa mashuhuri, kanisa la Maombezi, na yeye password yake ni watashindana ila kushinda tena kwa tabu.
Hawatashindana.
Kushindana watashindana ila kushinda kwa kile kwa tabu. Lakini tumwalika pia hapa studio Sheikh Hamis Mataka, huyu ni katibu mkuu wa taasisi ya mashekhe na wanazuoni wa Kiislamu Tanzania. Na kabla sijaanza kufanya mahojiano nao, wacha niwape fursa kwanza ya kufikisha maamkuzi yao kwenu. Baba mchungaji Anton Lusekelo, chukua fursa hii sasa ili watazamaji wangu wasalimie. Karibu.
Nawasalimia watazamaji wa kipindi hiki ambacho kimekuwa kitusaidia sana, kwa maana kinazungumzia amani na umoja. Kama alivyosema shehe hapa ni kwamba tunahitaji kwamba pamoja na uchaguzi kusha kupita, bado tunahitaji Tanzania yetu iwe vile vile ambavyo ilikuwa kabla ya uchaguzi. Tanzania sasa ni tuna amani na umoja. Sasa vyama vingi, dini nyingi haziondoi Tanzania wetu. Bado sisi ni Watanzania, japo na dini nyingi, madhehebu mengi, lakini Tanzania ndio inajenga mazingira ya sisi kuishi kwa amani. Kwa hiyo mwanasiasa, kiongozi wa dini, tuhakikishe kwamba pamoja na uchaguzi wa mwezi wa 10 bado tunahitaji kuwa na Tanzania hii hii yenye umoja, upendo na mshikamano. Hiyo ndio nasaha yangu ya msingi kwa watazamaji, ndio ufunguo.
Ndio ufunguo wako huo. Nimependa mimi baba mchungaji na hii ili nitawaomba mafundi wangu iwe ni tangazo letu linalotoka mara kwa mara kwamba vyama vingi, dini nyingi haviondoi Utanzania wetu.
Ndio. Ndio.
Ili neno hili likaririke mpaka kila Mtanzania alikamata hili.
Alikamata. Sawa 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 sawa.
Kwamba kwa wewe katika chama kingine hiyo haimaanishi kwa mimi sio Mtanzania mwenzangu.
Sio Mtanzania.
Na wewe kwamba katika dini nyingine hilo haliondoshi kwa mimi sio Mtanzania mwenzangu. Kuna kitu fulani kinatuunganisha cha Utanzania.
Sawa.
Nimependa sana hiyo na nadhani hii itakamatwa sana ili iweze kufanywa kazi. Na Mshaka Hamisi, nataka chukua fursa hii wasalimie watazamaji.
Watazamaji watukufu wa kipindi cha ARRISALAH hapa Channel 10 kilicho bora kabisa, nawasalimia, amani ya Mungu iwe juu yenu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyosema kakaangu mchungaji Lusekelo, basi amani ni kwanza. Amani ni kwanza kwa sababu amani ndiyo neema kuu. Amani ndiyo neema kuu. Mwenyezi Mungu anatufahamisha kwa kutupigia mfano wa kijiji kimoja ambacho kilikuwa na amani na utulivu. Na kwa sababu ya amani na utulivu, riziki ikawa inakuja kwa wingi tu kutoka kila mahala, kwa sababu kwako pakiwa na amani na utulivu, mwenye chake anayetaka kuuza atakuja, na wewe utapata fursa ya kwenda kuuza kule ambako kuna amani na utulivu. Lakini watu hawa walizikufuru neema za Mungu, walizikufuru neema za Mungu, na miongoni mwa neema za Mungu ni hii amani. Mwanadamu anayo tabia ya kuzoea, na kile ambacho ameshakizoea hupenda apate kinyume chake. Kwa hivyo hii amani pia mtu anaizoea hii, akishaizoea anaona haina thamani ile inayosemwa. Ni kama mtu ambaye amezoea kuamka asubuhi akiwa anaona. Huyu ni nadra sana kukaa kwa dhati kabisa akamshukuru Mungu kumbakishia neema ya kuona. Huona ile neema ya kuona kama ni jambo la kawaida. Huwa analalamikia chai, chakula cha mchana, mambo hayajakaa sawa sawa, lakini zile neema ambazo tayari anazo hamshukuru Mungu, ikiwemo neema ya kuona. Lakini yule aliyeondolewa uwezo wa kuona, huyu anajua nini maana ya neema hii ya kuona. Na ndivyo ilivyokuwa amani. Amani walionayo wanaweza wakuwa wasione kuwa ni neema, lakini walioikosa amani ndiyo huona nini maana ya neema hii ya amani. Basi amani iwe kwanza.
Na mtazamaji wangu, mimi na wewe tumeshapata kifungua masikio cha kuanzia kwenye mjadala wetu. Baba mchungaji yeye ametuambia kikubwa sana kwamba hivi vyama vingi na dini nyingi hayaondoi ule Utanzania wetu, akimaanisha kwamba mimi nisikutukane wewe, nisikuzomee wewe kwa sababu mimi ninatofautiana na wewe kwenye chama. Wewe ni Mtanzania mwenzangu, lakini na wewe naye usinitukane mimi, usinidhulumu mimi kwa sababu eti mimi si mtu wa dini yako, kwa sababu mimi na wewe ni Watanzania.
Sheikh Hamis Mataka yeye asema amani ni kwanza, yani vitu vyote, lakini kwanza amani iwe ndio kwanza. Mimi naunge mkono viongozi hawa. Na sasa baba mchungaji, hivi sasa tumeshatokea mchakato wa kuandikishana, tukaambiwa idadi, na baadaye tushaingia katika mchakato wa kutangaza kila mgombea akiwa diwani, akiwa rais, akiwa anagombea ubunge, huwa anasema mimi nitafanya nini. Alafu Mtanzania ambaye anaambiwa hayo sasa, yeye ni wajibu wake kupima na kumpima huyu mtu kwa hicho anachosema kama atafanya na kiweza au namna gani. Lakini yako haya na yale. Hapana shaka yapo ambayo hayo ni matatizo katika kufanya uchaguzi uwe hauna amani. Yapo ambayo hayo ni matatizo katika kufanya uchaguzi usiwe na amani. Baba mchungaji, kwa uzoefu wako, nikupe nafasi ya kuchagua tatizo moja kwamba unahisi hili tatizo hili laweza likaufanya uchaguzi usiwe na amani, kisha hapo hapo uniunganishie kusema tatizo hili suluhu yake ni hii. Karibu.
Asante. Tatizo kubwa ni kwamba kwanza lazima tukubali kwamba nchi nyingi za Afrika ni nchi za kiimla. Yaani hatuna utamaduni wa vyama vingi kwa muda mrefu tu. Kwa hiyo uwezekano hatujakubali vyama vingi moja kwa moja, tumekubali kwa shingo upande. Na ndio maana unaona wanasiasa wetu au kama sisi, mimi naweza nikahutubia bila kutukana na shahidi, wala sihitaji kutukana shahidi ili nipate waumini. Tuna lugha za star, tunaheshimiana, watu umiliani, tunaheshimiana. Sasa wenzetu wanasiasa na hii hawajajua kwamba inapanda chuki miongoni mwao. Wanasiasa wote wakitaka nchi hii ivuke kwa amani, wajifunze kwa viongozi wa dini, ambapo tunatofautiana bila kupigana, hatuna vijembe. Ni kueleza mahubiri, hotuba, sala inaisha, waumini wanatawanyika. Na tukumbuke ambao tunawahutubia sisi wanasiasa ni Watanzania wale wale, wale ni Wanyamwezi. Mnyamwezi mmoja yuko chama A, mwingine yuko chama B. Kwa hiyo siasa zenu nyinyi ziende kuwaunganisha. Hakuna Mnyarwanda hapa, hakuna Mburundi, hakuna Mkongo. Sisi wote ni Watanzania. Na sisi tuna utamaduni wetu ambao tumekuwa nao kwa miaka mingi. Hatujui kuchafuana Watanzania, hatujui kutukanana. Sababu unapokutukana shahidi una watoto, unakudhalilisha, una wajukuu. Kwa hiyo inajenga chuki. Kwa uchaguzi unaisha, makovu yanakuwa ni mengi. Bado kulipizana kisasi kutakuwepo. Kwamba ulimtukana. Na sisi labda waende msikitini au makanisani wakaombe toba, kwa nilitukana mwenzangu, uchaguzi umeisha, Mwenyezi Mungu nisamehe. Kwa hiyo haya maneno ambayo yanaendesha katika kampeni, kwanza yanapanda chuki miongoni mwao. Zomea zomea watu si nzuri. Asiwepo mtu mmoja wa chama kimoja anazomea wengine. Kawaida nafsi ikishaingia chuki au kinyongo, kuachilia hiyo chuki inachukua miaka mingi. Mataifa yote ambayo yanatuzunguka walianza hivi tu. Walianza siasa za fitna, za chuki, za majungu, za vinyongo, hivi vitaratibu tu. Na ukumbuke hata mimi na marafiki zangu wanaonipenda, pengine wako katika chama A na wako chama B, na mimi na rafiki zangu niko polisi wananipenda, wengine ndugu zangu. Wa Kenya pale ule mwaka ule uchaguzi wa vurugu ule, walituma askari kwenda kuwapiga. Mimi nimeona kwa macho yangu wale wanaoandamana. Ilifika mara askari alikuwa anakataa. Yaani wana mgomo baridi. Kwa hiyo wanawainua tu raia wanasema nenda zako. Nenda zako. Kwamba hatuwezi kupiga watu kwa sababu ya watu wawili wamegombana. Tukapiga watu wasio na hatia hao. Malizeni kwa nyinyi wakubwa shida yenu. Basi maliza nyie basi. Na kule wakamaliza kule Ikulu wakapatana, nchi ikatulia. Sasa hivyo ndio viashiria kwamba inawezekana hawa jamaa wakatuharibia amani. Kwa sababu ukiwasikia wote ni vijembe.
Tafikiri hawajasoma wote, hawajakuwa wote, hawajaishi wote, hawajafanya kazi wote. Na ni watu wazima, wana watoto, wana ndugu. Ile ina kumzalilisha mtu ni jambo baya sana. Kwa hiyo ushauri wangu ni huu kwamba wanasiasa wapunguze maneno yanayotufarakanisha.
Maneno yanayotufarakanisha, hili ni tatizo, na tiba yake yapunguzwe au yakomeshwe.
Siasa tiba yake yapunguzwe, ikiwezekana yasiwepo kabisa. Tunataka siasa za kistaarabu, hatutaki kusikia sisi vijembe, tunataka tusikie wanasiasa wataifanyia nini nchi yetu.
Chambele chenyewe sera.
Sera. Sasa maisha yangu mimi hayasaidi nchi. Watu wanataka sera. Mtatufanyia nini katika umaskini wetu huu? Tumia muda mwingi sana kuongea sera. Na pia wanasiasa wakumbuke kwamba Watanzania wa leo sio wale wa mwaka juzi. Ukimdanganya najua ananidanganya. Huyu anasema uongo. Sasa tukifika hapo tukarekebisha maneno yetu, tukafanya siasa za upendo kabisa. Kila mwanasiasa ampende mwenzake. Pende watu wa chama fulani. Hapo tunashindania
Hoja.
hoja. Tunajenga nyumba moja sisi wote. Sasa fito tusigombanie. Watu tunataka tuna mawazo mazuri kuhusu nchi yetu. Kwa cha msingi tu tusigombane. Ili uchaguzi ukiisha tusiwe na makovu mengi. Tukapata muda mrefu wa kuponya makovu nini, toba sijui nini.
Kuponya, kuleta toba.
Kwa hiyo mimi ningesema ukiangalia matumizi ya lugha za wanasiasa wakiendelea hivi watatuharibia nchi.
Babu mchungaji, kabla sijampa Sheikh Mataka juu ya swali hilo hilo la kwanza, kuna hii dhana, nadhani pengine hawa baadhi ya wagombea wetu hawa, mtu anagombea udiwani, anagombea urais, anagombea ubunge, nadhani kuna kama kujisahau hivi. Yani kwa mfano mimi nagombea kwa chama A, lakini ninasahau kwamba nikishapata hicho ninachokigombea mimi natakiwa niwatumikie mpaka wa chama B.
Ndio, ndio.
Sasa mimi ninasahau, nadhani kama vile nikishapata itakuwa ni faida kwa hawa watu wangu wa chama A, kumbe hata wale wa chama B pia natakiwa niwahudumie vile vile.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa lazima niwatengenezee mazingira wale ya kubisha hodi kwangu,
Sawa, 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 sawa. Ni sawa. Badala kwa na pia hapa tumeongelea habari za amani hapa.
kuwafukuza.
Unajua amani kwanza haishuki kutoka mbinguni. Amani inatengenezwa. Amani inatengenezwa. Na amani haisimami peke yake. Ina vitu vinafanya amani isimame. Pamoja na usawa na haki.
Sawa na haki, pendo.
Isiwe tu tunasema haki she, lakini haki isiwe peke yake. Kwa kuna usawa kwamba yale ambayo unatendewa mimi atendewe na Shehe Mataka hapa. Usimtendee mmoja kama ana haki moja. Kama umetoa haki iwe kwa wote. Na pia amani mahali penye tofauti kubwa sana ya maisha ya watu. Yaani mahali penye njaa. Usitegemee mtu mwenye njaa atakusaidia kujenga amani. Kwa sababu mwenye njaa hana msimamo. Wakati wote. Kwa hiyo lazima wanasiasa hawa wajue kwamba Watanzania wengi tuna njaa. Wakati wowote. Sio watu wa kutegemea sana. Lakini pia haki. Tunaomba wote wanaohusika wahakikishe uchaguzi unakuwa huru na wa haki.
Na haki
Wakitenda haya, amani lazima inakuwepo.
ambayo itakuwepo, huru, haki.
Na haki.
Nikushukuru Baba Mchungaji Anton Lusekelo, ambaye kwa hakika mimi huwa nabahatika sana nikikaa na wewe napata neno lenye hekima ambalo hilo naondoka nalo.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Nakushukuru, na naimani watazamaji wangu pia na wenyewe pia watakuwa wamepata hata ule ufunguzi.
Nashukuru.
Na Sheikh Hamis Mataka, kwa walimu tu na uongozi na kupitia vyombo vya habari na kuona mikutano hii ya makampeni na kusikia baadhi ya lugha za wagombea kutokea chama A kwenda chama B mpaka chama C mpaka D mpaka E, hapana shaka kuna kitu kimoja waweza ukadhani kwamba hili ni tatizo, na kisha baadaye waweza ukasema tatizo hili tulitengeneze Watanzania wenzangu kwa kufanya hiki.
Naam.
Karibu.
Kwanza siasa ya vyama vingi, siasa ya vyama vingi iliporudi mwaka 1992 ilirudi kwa mujibu wa sheria.
Ilirudi kwa sheria maalum iliyotengenezwa, nayo ni sheria ya vyama vingi ya mwaka 1992. Sheria hii ukiangalia kifungu namba 2 cha sheria ile kinaeleza nini chama cha siasa. Chama cha siasa ni kitu gani? Sema chama cha siasa ni kundi, ni muungano maalum wa watu wanaolenga kuunda serikali kuu kwa njia ya uchaguzi. Ni muungano, yani ile ni muungano ule maalum wa watu, ni watu wanaoungana kwa pamoja kwa lengo la kutaka kutengeneza serikali kuu, ndio lengo lao. Lakini lengo hili litatimia kwa njia ya uchaguzi au kumuunga mkono mtu yoyote. Inawezekana kundi lile ambalo ndio chama cha siasa, inawezekana chenyewe kikatengeneza hayo mazingira ili kiweze kuunda serikali kuu, au chenyewe kikamuunga mkono mtu mwingine ili huyo akipata atengeneze serikali kuu. Hiki ndio chama cha siasa. Sasa nini maana yake? Maana yake ni kwamba kundi lolote lile ambalo halijasajiliwa kama chama cha siasa likijivika jukumu hili kwamba lenyewe nalo linakutana kwa ajili ya lengo la kuunda serikali kuu au kumuunga mkono ambaye ana lengo la kuunda serikali kuu, kundi hili litakuwa linafanya shughuli hizo kinyume na sheria hii, kwa sababu hii sheria inaunganisha watu kupitia hilo kundi maalum, muungano maalum ambao wenyewe jina lake ni chama cha siasa. Chama cha siasa, wakiungana watu kupitia chama cha siasa kwa lengo la kuunda serikali kuu au kumuunga mkono mtu yoyote ambaye lengo lake ni kuunda serikali kuu, hawa watakuwa wanafanya jambo la kisheria kwa mujibu wa sheria ya vyama vingi kifungu namba 2. Kinyume chake, kundi lolote litakalojivika jukumu hilo kwamba sisi tumekutana, hatujajisajili kama chama cha siasa, lakini sisi tumekusanyana, lengo letu ni kuhakikisha tunaunda serikali kuu kupitia nguvu tulizo nazo, kundi hili litakuwa linafanya jambo ambalo kinyume na sheria hii ambayo imetuanzishia hivi vyama vingi. Sasa tatizo ambalo mimi ninaliona kwamba sioni mantiki hata kidogo ya kuifanya siasa nje ya vyama vya siasa. Yoyote anayetaka siasa, sheria iko wazi, ajiunge na chama cha siasa. Lakini kuunda kundi langu kwamba hili ni kundi la mashehe, nia yetu ni kuhakikisha mgombea fulani ashinde urais, kujiunda kama mashehe ni kinyume na kifungu hiki cha sheria. Sisi ni wachungaji, sisi ni wafanya biashara, sisi ni wakulima, sisi ni wafanyakazi, sisi ni watu wa sifa fulani. Tumejiunga pamoja ili lengo letu ni kuhakikisha tunaunda serikali, maana ndio nyinyi mnaitengeneza. Kujiunga huku nje ya kinachoitwa chama cha siasa, hili ni tatizo. Kwa hivyo, kwa nini linakuwa tatizo? Litakuwa tatizo kwa sababu kila kundi la watu linakuwa na lile linalowaunganisha. Kama Ni walemavu wameunda chama. Chama kile dhamira yake ni kuwaunganisha hawa katika yale waliokubaliana. Kama ni jumuiya ya kidini imesajiliwa, jumuiya hii ina malengo yake maalumu ambayo imesajiliwa kwayo, kwamba jumuiya yetu ya kidini malengo yetu ni haya, na ndiyo malengo yale yamefanya jumuiya ile isajiliwe kwa malengo yale. Sasa ikisimama jumuiya hii nje ya malengo inayowaunganisha, ikaegemea katika chama kimoja cha kisiasa kwa lengo la kufanikisha lile jukumu la kisiasa ambalo ni kuunda serikali kuu, hiki chama, hiki chombo, hii jumuiya itakuwa inawafarakanisha wale watu wake, inawafarakanisha wale watu wake, kwa sababu kile ambacho kimewaweka pamoja sio hiki ambacho sasa wanashughulikia. Na mfano, vyama vimezindua kampeni, chama hiki kimewaita, anasema hawa, huyu ni mwakilishi wa bodaboda, anakuja, sisi bodaboda tunakiunga mkono chama hiki. Kesho chama kingine kimezindua kampeni, mwakilishi wa bodaboda kasimama kwenye chama kile, sema sisi bodaboda tunakiunga chama hiki. Hii maana yake bodaboda wamefarakanishwa. Mwanzo walikuwa pamoja kwa kile kilichowaunganisha, nayo ni maslahi yao, lakini baada ya mtindo huu mbaya hawa bodaboda wamefarakanishwa. Anakuja kiongozi wa dini, kiongozi wa dini ambaye anajua anawaongoza ni watu walio katika vyama tofauti, ni wanachama wa vyama tofauti, na wako pia ambao hawana chama. Kiongozi wa dini anasema mimi nakiunga mkono chama hiki na huu ndio msimamo wa watu wangu. Ni dhahiri huyu kiongozi anachokifanya hapo ni kuwafarakanisha watu wake, kwa sababu watu wake wamegawanyika katika itikadi za kisiasa tofauti. Kwa kuwa ameliacha lile jukumu lake la kuwaunganisha watu wake kwa yale waliokubaliana kwa mujibu wa katiba yao, akaenda kuichukua kazi ambayo kisheria inafanywa na kinachoitwa chama cha siasa. Huyu anawafarakanisha watu wake. Kwa hiyo basi, tatizo ninaloliona ni kwamba kuunda vyama vya siasa visivyo rasmi na ambavyo havijasajiliwa vikaruhusiwa kufanya siasa kwa majina mbalimbali mbali. Haya makundi haya yako nje ya sheria. Haya makundi yataleta vurugu, haya makundi yatawafarakanisha watu. Na makundi haya kwa sababu hayadhibitiki kisheria, iko siku makundi haya kwa kuwa hayadhibitiki kisheria yatafanya yale ambayo viongozi watashindwa kuyazuia. Hili ndio tatizo kubwa ninaloliona.
Sasa labda shekhe, watazamaji wangu huwa napenda kuwalea kwenye kufahamu tatizo, na hata ikiambiwa kuna suluhu, lakini basi kuwa kuna mlengwa ambaye huyo anatarajiwa kuwa ndiye daktari. Sasa katika hili daktari hapa ni tume ya uchaguzi, ndiye aliyetakiwa kusema nyie mamalishe nyie, nyinyi hamwezi kujikusanya pamoja kisha mkawa eti mtashabikia chama fulani ili kishinde, kwa sababu ule umamalishe wenu si chama cha siasa, na mko huru nyie kujiunga katika chama cha siasa ili muwe kama chama, si kama mamalishe.
Sio chama cha siasa kama chama. Naam, kila mmoja kwa haki yake, kila mmoja kwa haki yake, kwa sababu hamfungwi pamoja kwa shughuli za kisiasa, mnafungwa pamoja kwa lile mliokubaliana, maendeleo ya mamalishe.
Sasa yule kwa haki yake, kwa sababu hamfungwi za kisiasa. Sasa wakati hawa mamalishe au hawa bodaboda au hawa wafanyabiashara ndogo ndogo wanapokuwa wamekusanywa pamoja wakafanya ile kazi ya kisiasa, nataka kujua sasa hapa nani daktari anayetegemewa kusema? Ni tume ya uchaguzi kwamba mimi sijakuandikisheni nyie Kusema mtampa fulani ushindi, sijakuandikisheni mimi tume kwa kazi hiyo, au ni serikali kwamba katika majukumu tulioyagawa nyie tulikuandikisheni na katiba yenu mnayo, katiba yenu hakuna kipengele kwamba nyie mnashughulika na kushinda chama fulani. Yaani daktari nani hapa? Ili mtazamaji wangu amsubiri daktari apate tiba.
Katika mfumo wa dola, dola yoyote ile ina nguzo tatu. Ina nguzo tatu. Dola yoyote ile ina nguzo tatu. Nguzo hizi tatu ni ile nguzo ambayo yenyewe inatunga sheria, na hili ni bunge. Kazi yake kutunga sheria. Ina mahakama ambayo kazi yake kutafsiri ile sheria, na katika kutafsiri huko kutoa haki kwa mwenye haki na kumwadhibu aliyekosea. Lakini kuna chombo hiki ambacho ni cha utendaji. Hii ite hapa serikali na vyombo vyake. Hiki ni chombo cha utendaji. Hiki jukumu lake ni kuhakikisha kuona kwamba ile sheria iliyotungwa na bunge inasimamiwa na inatekelezwa na inatiiwa. Na ndio maana katika kila sheria inapotungwa kuna sehemu ya adhabu kwa yule anayekiuka ile sheria. Kwa hivyo hapa kwa pamoja tunasema kwamba kwa pamoja serikali kwa ujumla wake na vyombo vyake, serikali inatakiwa izibe huu ufa haraka iwezekanavyo, kwa sababu msajili wa vyama vya siasa yupo na yeye anajua aliyowasajili kufanya vyama vya kufanya shughuli za siasa.
Vya siasa.
Msajili anawajua na wana kibali cha kufanya hivyo. Anayetaka ajiunge na hivi vyama yuko huru afanye kazi za siasa kupitia vyama, lakini asije na jambo jipya. Sisi bodaboda, sisi mama ntilie, sisi viongozi wa dini, sisi jumuiya fulani ya dini, msimamo wetu ni huu. Jumuiya ya dini, bodaboda, mama ntilie hawawezi kuwa na msimamo wa pamoja wa kisiasa kwa sababu hilo sio lililowaunganisha. Hawa kipo ambacho kimewaunganisha, na ndio maana kila kundi linakuwa na katiba yake, na ndani ya katiba ile kuna malengo, kuna objectives zile. Hizi ndio zao. Sasa wakifanya haya ambayo wamekubaliana, haya ndiyo yanayowaunganisha. Akitoka mmoja akaenda jangwani akasema kwa niaba ya jumuiya yangu mimi nimefika hapa kutangaza kwamba tunamuunga mkono fulani. Hii ni shughuli ya kisiasa kinyume na katiba yao, shughuli ya kisiasa kinyume ya kile ambacho wao kinawaunganisha. Hili ni kinyume cha sheria ya vyama vya siasa kifungu namba 2 ambacho ndicho kinachofasiri muunganiko gani wa watu ambao kisheria wana uhalali wa kukutana na kutengeneza mikakati ya kufanikisha kuunda serikali kuu.
Na msemaji wangu baba mchungaji, hatari kwelikweli leo hapo.
Ndio.
Muda nauona unavuliwa, muda nauona kwelikweli, lakini salama, kwa sababu wakati Sheikh Mataka anazungumza, yani ninaiona hatari, alafu hatari iliyonyamaziwa sana.
Tayari, lakini salama.
Ni kwanza ni hatari, kumbe ni kuvunja sheria, lakini pia ni kufarakanisha. Kuna upande wa kuvunja sheria, kuna upande wa kufarakanisha. Yaani naona vitu vile vyote ni hatari. Naam, nataka nikaribishe simu, lakini baada ya muwasaidie kidogo watazamaji wangu.
Watazamaji wengine wamekuwa wakiuliza, jamani, gesi hii inaweza ikalipuka ikatulipukia. Ni kweli bidhaa zozote za mafuta ya petroli kama vile petroli, dizeli, mafuta ya taa au hata gesi yenyewe tunayoizungumzia inaweza ikalipuka, lakini ukiitumia kwa ufasaha na uzuri, Mungu atajalia kheri, hawezi kukulipukia. Tunasema gesi hii ni safi, ni salama, ni chapchap, ni rafiki wa afya na mazingira na inatufaa sana Watanzania. Kitaalamu zaidi Tunasema kitu chochote kinachoungua, kwa mfano kama ni ukuni, kama ni mkaa, kinapoungua kinaacha byproduct, kinaacha kitu ambacho kinakuwa hakijaungua. Kwa hiyo inakuwa hakuna complete burning. Lakini petroli au gesi inakuwa na complete burning, hasa hii gesi tunayoizungumzia ya LPG. Kwa hiyo complete burning ile inasababisha kwamba kuwe na hali ya usafi wa almost 100%, takriban 100%. Kwa hiyo usafi huu ndio unaotupelekea kwamba sio tu katika vyombo vyetu au katika hali yetu ya hewa, hali kadhalika katika mazingira yetu na katika usalama wetu kiafya zetu vile vile. Kwa mfano, zimetolewa ripoti mbalimbali kuhusu uchafu wa mazingira ya ndani hasa yanayotokana na moshi, kwa mfano wa vibatari tunapokuwa tukiwasha au kuni au mkaa. Wengi wamepata matatizo makubwa ya vifua, asma, matatizo ya magonjwa mbalimbali makubwa makubwa. Lakini kwa utumiaji wa gesi hii ya LPG basi unakuwa umeepukana na matatizo ya kiafya tunayokuwa tukiyazungumzia.
Na baba mchungaji, kuna ili tuweze kupata viongozi wazuri, si njia yetu ni kuwasikiliza nini watatufanyia. Uzuri wao tunaupata kupitia nini watatufanyia, chambelecho wenyewe ilani.
Ndio.
Lakini kwa bahati mbaya sana, huu ni mtazamo wangu dhaifu, nyewe mtauthibitisha au mtaukataa. Sasa hivi wapiga kura wengi wa Tanzania hawapigi kura kwa sababu za ilani, wanapiga kura kwa sababu za kishabiki zaidi. Huyu anasema mimi chama changu hiki, wameleta ilani hawakuleta, mimi bwana nitawapa kura bwana. Huyu mwingine anasema mimi huyu kwa alivyoniudhi, hata awe na ilani safi mimi simpi. Sababu mchungaji, hilo lisemeaje?
Hilo ni utamaduni wetu ambao kuondoa itachukua muda. Kwa sababu hata ukienda katika, ukisikiza katika mikutano ya wanasiasa, ukiongea mambo ya muhimu watu hawashangilii.
Aha.
Lakini ukitukana watu wanashangilia sana. Yaani ukitaka Watanzania kushangilia, piga kijembe. Ongea jambo la kipuuzi hivi, watakushangilia sana. Kwa sababu hiyo na wanasiasa imewaondoa sasa katika ongea majungu tu kwamba shahidi hivi au kwa sababu za upako hivi hivi, watashangilia kweli kweli. Lakini ongea jambo la maana kuhusu madini, kuhusu sheria, kuhusu mambo ya maana, wanakusikiliza tu. Kwa hiyo na wenyewe wanasiasa wanafuata hiyo. Lakini pia niunge mkono maneno ya Sheikh Mataka moja kwa moja, mwenye tiba ya hivi vikundi, kwa sababu vimesajiliwa kisheria, aliyevisajili ambaye ni serikali, lazima avikumbushe kufanya kazi yake.
Akukumbushe kufanya kazi yake
Kazi yake. Kwa sababu kuna makubaliano ya hivi vikundi na serikali ambayo ni katiba. Ndio mkataba. Wakatunga katiba zao, kapelekwa msajili. Nadhani wengine wako hapa vizazi na vifo, wengine wako mambo ya ndani. Kwa hiyo ni kazi ya msajili au waziri husika kuwakumbusha watu hawa wajibu wao. Lakini pia nitaka niseme kabisa kwa viongozi wa dini. Kiongozi wa dini mimi naona ni kama shock up kwenye gari. Shock up kuna mawe inatumika. Ni kwenye mashimo tu. Tukianza viongozi wa dini kuna mstari wa mbele kwenye ushabiki. Siku mambo yakiharibika, Nabii Selemani anasema hivi. Selemani anasema jambo lote baya likitokea, usio wa kwanza kulishabikia kiongozi, wewe wa mwisho. Ukianza wewe likiharibika,
Kuna nafasi kutengeneza?
utashindwa kutengeneza. Nabii Daudi anaambiwa na wasaidizi wake kwamba wewe mfalme wa nchi usiende vitani, wewe ndio taa taifa letu. Ukizimika wewe kule vitani, ni nchi yote imepigwa. Wewe mfalme baki kwenye makao makuu ya nchi, kwa sababu ndio shoka. Sasa viongozi wa dini wakianza kuwa mstari wa mbele kushiriki mikutano ya dini, vyama vya siasa, nani atakayetuliza zoruba?
ya vyama vya siasa.
Atakayesema jamani tulieni, Mungu anasema hivi.
Tulieni,
Hakuna.
Na hata kama hao wanasiasa wakualika kwenda kuomba, maombi yako yawe kitaifa zaidi, sio ya kichama, yalenge taifa.
si ya chama kimoja.
Kwa Mungu pamoja na vuguvugu hili, naomba amani, naomba umoja, taifa letu lishinde. Afu mtaje wewe Mungu wako. Kama ni Yesu mtaje kwa jina la Yesu. Kama si nini mtaje wewe. Ndio udi ukae. Lakini usiseme mgombea fulani namuombea.
Atakayempinga Mungu mtandike. Hapana, wewe ni kiongozi. Wewe ni kiongozi wa wote. Kwa hiyo dua yako, sala yako iende kuunganisha watu. Sababu wewe ndio, kwa sababu wewe unasimama kwa niaba ya Mungu, na Mungu watu ni watu wake, wote wake. Chama A ni watu wake, chama B ni watu wake.
Naam.
Sasa unaposema huyu chama A huyu ndio anafaa na atakayempinga huyu
Saratani damu. Hapana, saratani damu ni hatari.
hatari ya damu. Hatari kweli kweli. Kwa mimi ningeomba naunga mkono na maneno ya Sheikh Mataka kwamba viongozi wa dini hasa hata kwenye makanisa, kwenye misikiti, tuache siasa. Na tunaomba wanasiasa wasitufuate. Sababu na wao pia ndio wanatushawishi sisi. Na wao wasitufuate.
Naam, sana.
Watu wache sisi tuombee nchi, tuhubiri mambo ya Mwenyezi Mungu. Sisi ni watu wa mwisho sana. Kiongozi ni mtu wa mwisho sana kumfuata. Wa mwisho sana. Hata mambo yameharibika. Lakini mkimtumia kiongozi wa dini kirahisi rahisi tu, hapana. Ile heshima yake, ile hali ya watu kumwamini mnamuondolea mapema.
Naam, nataka nikaribishe simu lakini nikupe dakika moja moja. Sheikh, nikupe dakika moja, alafu nirudi kwa baba mchungaji dakika moja, nifungulie simu.
Na nataka nimuunge mkono baba mchungaji kwamba viongozi wa dini wanatakiwa wajijengee heshima yao
Naam.
Sawa.
ndani ya jamii na wao wawe kimbilio la jamii, kwa sababu jamii hii hawa watu ni wafuasi wako. Kama hawakuwa wafuasi wa Uislamu watakuwa wafuasi wa Ukristo, na hizo ndio dini kuu zenye watu wengi katika nchi yetu. Sasa matarajio nini? Hawa washindane katika mambo yao, wakishindwana, vurugu ikatokea, sisi viongozi wa dini tuwe na nafasi. Bwana, hebu twende, watu wetu wale wanaumizana.
Ndio.
Lakini kama kiongozi wa dini utakuwa na wewe ni part and parcel ya matatizo yale, wewe umejiondolea dhamana, wewe umejiondolea kinga. Unafahamu Sheikh kwamba katika Uislamu Mtume sallallahu alaihi wasallama miongoni mwa maelekezo yake kwa watu wanaokwenda vitani, huko mtakapokwenda mkiwaona viongozi wa dini au mkiona nyumba za ibada, msizishambulie, kwa sababu hao ni nini? Hao ni watu maalumu wenye mambo maalum.
Maalum.
Sasa viongozi wa dini wakiacha yale mambo yao maalum na wao wakajifanya wanasiasa kwa mgongo wa dini, wale wanasiasa kwa upande wa pili watawajua kwamba hawa sasa si viongozi wa dini, hawa ni wanasiasa. Pakitokea matatizo na wao watashambuliwa pia, kwa sababu wamejiondolea kinga. Watatukanwa, wataaziriwa kwa sababu wamejiondolea kinga kama viongozi wa dini.
Na msemaji wangu, nifungulie simu sasa. Muda umekwenda sana, lakini napenda na wewe uongee na baba mchungaji mzee Anton Lusekelo maarufu huyu mzee wa upako, na Sheikh Hamis Mataka tulikuwa naye leo na ametufariji sana kwa kutuambia kosa moja baya sana ambalo kumbe tunalifanya, tunakosea, tunawaunganisha watu vikundi kushabikia siasa. Kumbe sheria ya nchi haitaki, kwa sababu ishafungulia milango kwa njia rasmi, hapana haja ya kutumia njia ya uchochoroni, chambilicho wenyewe kuchepuka. Bora mtu abakie kwenye ile njia kuu. Cha msingi ukipiga simu punguza sauti ya televisheni, ingia kwenye swali, tumia muda mfupi, nia yako iwe ni kujenga, kwa sababu msamaji, salamu alaykum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe wangu, habari za studio?
Jitambulishe, tumia muda mfupi, uliza.
Asante sana Mr. Ramadhani Mbuzi, nikiwa maeneo ya Temeke kwa muda huu Shekhe.
Karibu.
Asante sana. Kwanza nikupongeze, Mwenyezi Mungu akupe afya njema na akupe hekima na busara kwa kukukumbusha kutuletea mashehe wetu hapo na mchungaji wetu.
Allahumma amin. Allahumma amin. Ndio.
Allah pia awajalie kwa ufafanuzi zaidi. Mimi naiomba Tanzania na Watanzania kwa ujumla, kama alivyosema mchungaji Anton Lusekelo kwamba dini na vyama haviwezi kututoa katika Utanzania wetu. Na mimi nataka niongeze jambo moja, ukabila hauwezi ukatutoa katika Utanzania wetu.
Ndio.
Tudumishe amani. Mimi sitokuwa na swali isipokuwa ni kuongeza tu kama dakika moja. Wamezungumza mengi Ni vyama vingi toka mwaka 92 na kila chama kina ilani yake. Sasa kama mlivyozungumza, tunawaomba wanachama wajitahidi kuzungumza ilani zao za vyama, kwa sababu ukimuuliza mtu unapoanza kumtukana mwenzio, ukimuuliza swali moja, je, unapoanza kumtukana mtu matusi, je, katika ilani yako lipo umeliandika swala la matusi? Atakujibu hakuna. Basi lenga katika swala la mfumo wa ilani ya chama. Sisi mkituchagua, mzungumze jambo moja mbili tatu, ili mwananchi aweze kufafanua. La mwisho, nawaomba Watanzania tusiwe kama upepo. Upepo na bendera, upepo ukienda juu basi bendera inakwenda juu. Kwa hiyo kwanza tuwe na akili, tutizame wenzetu jirani Burundi pale, watu wameuawa, watu wengi sana. Hakuna kitu kizuri kama amani. Tukiwa na amani tutakusikiliza Sheikh Mohamed Idi, tukiwa na amani tutamsikiliza Anthony Lusekelo, tukiwa na amani tutamsikiliza Sheikh wetu hapo Makata. Kwa hiyo ninawaomba Watanzania kwa ujumla, wenzetu, nchi ikichafuka watapanda pipa. Kwa Kiswahili cha kileo, vijana watapanda mapipa, watapotea hapa, tutabaki sisi ambao hatuna pa kukimbilia. Mimi nawaomba tutunze amani, tudumishe amani. Nikutakie kazi njema pia na usiku mwema. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, mtazamaji wetu huyo hahitaji mwendeshaji atafsiri kwa sababu mwenyewe ni fasaha zaidi.
Sawa.
Mtazamaji uko hewani. Asalamu alaykum.
Alaikum salamu
Bwana, amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwako.
nanyi wote pia.
Asante kaka. Karibu sasa.
Haya, naitwa Shabani Saidi Kingwande kutoka Ikwiriri, Rufiji.
Karibu.
Swali langu moja tu, kwani rais anapochaguliwa awezi akaacha yale yaliyomo katika ilani yake akapanga ya kwake? Ndio swali langu.
Hilo sitaki niwapelekee mashehe. Katika moja ya maandiko ya sisi Waislamu tunayoyaita hadithi, anasema alama za mtu mnafiki ni tatu. Moja wapo, akiahidi anasema uongo, akizungumza anasema uongo, akiahidi anahalifu ile ahadi, akiaminiwa anafanya khiana.
Ndio.
Sasa huyu mtu kama kaja kutuambia nipeni kura zenu jamani, mimi nitawafanyia daraja, nipeni kura zenu bwana, nitawaboresheeni elimu, nipeni kura zenu bwana, nitatengeneza barabara. Alafu leo kuona kipengele kinachomwambia tukishakupa kura tu, kaa Ikulu, badilisha, tengeza mengine. Huoni kama atakuwa anajifunga?
Mimi nimeuliza tu kwa nia njema na si lazima yawe mabaya, anaweza akawa na jema zaidi.
Maboresho. Maboresho yapo. Maboresho yapo. Hata mtu mmoja alipata kunambia kwamba katika kazi nzuri ambayo ikaifanya Rais Kikwete juu ya chuo kikuu kile cha Dodoma, wasema hakikuwepo kwenye ilani,
Chadema akiwa kwenye ilani.
Ndio.
No.
Ndio.
lakini kwa sababu anaijua njaa ya Watanzania katika tatizo la kielimu na ufaulu huu na watu manauli ya kwenda nje hawana, kwa tumekuwa na chuo ambacho mtu mmoja amenihadithia asema ameangalia Afrika hapa kuwa na chuo ambacho kutoka kitivo hadi kitivo unahitaji usafiri, lakini hamna kwenye ilani.
La elimu ndio.
Hamna kwenye ilani. Kwa hiyo nadhani mtazamaji wetu anachokusudia ni maboresho, kwamba
Maboresho ziada,
Maboresho
jamani, hivi ukishakuwa na ilani
ziada umeahidi mambo, lakini kuna ya ziada pia mazuri.
ya ziada ambayo kupunguza.
mbaya kupungua.
Kupunguza. Kuongeza mema hakuna tatizo.
Naam, naam, naam.
Katukumbushe basi, tuwaambie wagombea wetu kuboresha ni jambo zuri. Mwanzo Rais Kikwete kawachia ni mfano.
Kawachia mfano.
Kawachia mfano, ukifumba macho kama yote huyaona, lakini sema chuo kikuu cha Dodoma.
Kiko pale. Niongeza ile.
Mtazamaji, salamu alaykum.
Alaikum salaam bwana, habari ya sasa hivi?
Nzuri baba, jitambulishe, uko wapi?
Mimi naitwa Venus Kazungu, niko Mwanza.
Karibu kaka.
Nilitaka kuuliza kitu kimoja, kwa maana hapo shehe kuna kitu kimoja amezungumza kwamba kama kundi fulani labda la biashara au la bodaboda au la wafanyakazi fulani watafikia sehemu wajitambulishe kwamba sisi tunamuunga mkono kiongozi fulani, kwamba watakuwa wamefanya makosa.
Karibu kaka.
Sasa mimi nitaka kuuliza kwamba sisi kundi fulani labda bodaboda au wafanyabiashara na ni wanachama wa chama fulani, tuna kadi kabisa na ni kundi ambalo tuko pale ni wanachama wa kile chama. Je, hatuna uwezo wa kusimama na kusema sisi kundi letu tunamuunga mkono fulani? Kwa sababu ni wanachama kabisa wa kile chama na tuna kadi halali Tuliungana pamoja tukasema tunamuunga mkono kiongozi fulani anayegombea urais. Naomba ufafanuzi wa maneno. Naitwa Venus Gabriel, niko Mwanza.
Nitakuunganisha na shekhe mtazamaji wangu, na ndio kazi yangu, nitakuunganisha naye.
Bila shaka. Bila shaka.
Lakini sasa ni vizuri ukanukuu yale ya kwake yale.
Ndio.
Ametaja vitu viwili.
Ndio.
Kitu cha kwanza amesema sisi watu wa bodaboda wakati tunasajiliwa sisi hatukusajiliwa kwa kazi ya kuomba kura.
Ndio. Ndio.
Hiyo kazi ya kwanza. Kazi ya pili anasema haiwezekani sie bodaboda sote ikawa chama chetu kimoja. Tutapata hata kama watatu wanne hivi ambao ni bodaboda pia wako chama kingine, pengine wengine wako chama C, chama D, chama E. Tutawafarakanisha hawa. Lakini wacha nitakurejesha kwa shekhe, lakini mimi nilipomuelewa mwanzo amekataa vitu viwili. Kwanza sema watafarakanishwa, lakini pili hawakuandikishwa kwa kazi hiyo ya kutengeneza ushindi, hawakuandikishwa kwa kazi hiyo. Lakini anakuja kuonyesha shekhe, shekhe yupo. Shekhe ni kuunganisha msemaji wangu.
Kwanza tumshukuru kwa swali lake.
Ngoja shekhe nimekuunganisha naye tayari.
Tumshukuru kwa swali lake kwa sababu linasaidia katika kuongeza ufahamu. Amesema vizuri kwamba sisi bodaboda sisi ni wanachama wa chama hiki, tumechukua kadi na sisi ni wanachama wa chama hiki.
Ndio, ndio. Ndio.
Ile sifa ya wewe kuwa mwanachama pale, kuwa wewe ni bodaboda sio sifa hiyo.
Ndio, ndio.
Wewe umejiunga na chama kama Mtanzania aliyetimiza umri wa miaka 18, mwenye hiari ya kujiunga na chama cha siasa, kwa sababu sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 92 kifungu namba 2 kimetoa tafsiri ya chama cha siasa kuwa ni muungano. Chama cha siasa ni muungano maalumu wa watu wanaokusudia kuunda serikali kuu au kumuunga mkono yoyote. Kwa hivyo hawa, ukitaka suala la kuunda serikali kuu na kumuunga mkono yule anayetaka kuunda serikali kuu, unachotakiwa utengeneze ama uingie katika kinachoitwa chama cha siasa. Na ndio maana sheria hii yenyewe inatoa masharti. Hata iko chama cha siasa kina masharti. Mojawapo ya masharti ya chama cha siasa, kwanza, hakitakiwi kiwe ni chama cha siasa cha upande mmoja tu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukasema chama changu ni cha Tanzania bara tu, sheria haikuruhusu. Mimi chama changu ni cha Zanzibar tu, sheria haikuruhusu. Lakini hata kusema mimi chama changu au sera zangu zitakuwa ni zenye kushughulika na watu wa kabila fulani au watu wa dini fulani au watu wa kundi fulani, ukifanya hivyo hata unavunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo kinachowaunganisha bodaboda hawa wanaunganishwa kwa yale waliokubaliana. Hawakukubaliana hawa katika shughuli ya kisiasa, na wala sheria yenyewe ya vyama vingi ya vyama vya siasa Tanzania ya mwaka 92 haiwapi hawa fursa. Kwa hivyo wanafanya kazi isiyokuwa yao kwa ule mwamvuli. Ama kama watu binafsi wajiunge, wavae sare ya chama na waendelee na shughuli, wasijitambulishe kwa mwamvuli ambao kisheria sio ambao unawabeba katika shughuli za kisiasa.
Na msemaji wangu wakati shekhe anafafanua, sisi walimu tuna tabu ya kupembua pembua sentensi. Sisi hapa tukiwa bodaboda 50 hapa kwetu Sengerema, ambapo sisi ni wanachama wa chama A, na tutapanda majukwaani kusema kura zetu zote tumpe huyu hapa mgombea wa chama A. Kwa sifa hiyo tumeshamzuia ndugu yetu ambaye yeye anataka kazi ya bodaboda, tunaishi naye pamoja, lakini yeye hapendi chama A, anapenda chama B, hawezi kujiunga kwetu. Kuendesha bodaboda anajua vizuri, lakini sisi wenzake sasa hivi tushaamua na kwa mkono chama hiki, yule mtu anakuwa haji, tumemfarakanisha yule. Na simu mbili za mwisho, mtazamaji, salamu aleikum. Halo, salamu aleikum.
Zuriba, jitambulishe, uulize baada muda unaenda kweli kweli.
Mimi naitwa Tumaini, niko Arusha.
Mtazamaji kutoka Arusha, karibu.
Sasa mchango wangu mimi
Ndio.
ni kwamba wapiga kampeni wenyewe wanafuata watu wa bodaboda.
Aha.
Watu wa bodaboda, vikundi vya mantilie, vikundi vya vikoba, wanawafuata na kutaka kuungana nao kwa ajili ya kuwasukuma katika kampeni. Na katika vikundi hivi utakuta kuna watu labda wawili watatu ambao wao ni tofauti na wale ambao yule ambao wamefuata kwa muda huo. Kwa hiyo ukisema kwamba vikundi hivi havitakiwi kuingia katika mambo ya kampeni au kusukuma mgombea fulani, hiyo haitawezekana, maana wanawafuata wenyewe na wenyewe pia wako makundi mawili pale, pamoja kwamba watakuwa ni wachache ambao wanatengana wengine.
Kuhusu kuwezekana, baba mchungaji hapa Anton Lusekelo wakati anasema sie viongozi wa dini sie tusiende kule kwenye siasa na nyie msitufate. Yaani ametaka kutibu tatizo kwa pande mbili.
Ndio.
Sasa upande wa kwanza, shekhe hapa atufundisha sheria. Sheria ya vyama vingi haitaki sisi ambao tumejikusanya kwa malengo ambayo sio ya siasa, alafu tufanye kazi ya siasa. Watu binafsi tunaweza. Sasa kama ushagundua ndugu yangu kwamba tatizo, wale hata wakitulia wanasiasa wanawafuata wale. Sasa tiba yake huku tuwakanye wanasiasa wasifanye hivyo, na tuwakanye hawa Watanzania wenzetu wasifanye hivyo. Hawazuii kupenda vyama, lakini wasitumie muunganiko usiohusiana na kutafuta madaraka ya nchi, kwamba muunganiko huo ndio wapeleke madaraka ya nchi. Hiyo ni fujo, wanavunja katiba yao, lakini pia wanawafarakanisha wafuasi wao. Hili ndio somo la Sheikh. Haya, mtazamaji wetu huyo naye pengine ameelewa. Simu moja ya mwisho kwa sababu muda hauturuhusu hata kidogo. Badala ya simu moja nitoe dakika moja moja kwa wageni wangu ili uweze kufunga. Baba mchungaji Anton Lusekelo, dakika moja, waage watazamaji wangu, unawaambia neno gani la hekima?
Ni ile tu kama nilivyoanza ni kwamba na moja ameongezewa Temeke kwamba sisi ni ndugu, sio utani kabisa. Sisi ndio taifa la kuigwa katika Afrika, katika umoja wetu, na Mungu mwema ametupa na lugha inayotuunganisha. Wanasema wengine kilimo kwanza, wengine wanasema elimu kwanza, mimi nasema amani kwanza.
Okay.
Naam.
Maana kama amani hakuna, hamna kulima
Naam.
Hamna.
Naam.
wala hakuna elimu, hamna kwenda shule.
Hamna kwenda shule.
Ndio maneno yangu ya mwisho.
Asante sana. Sheikh, tupe neno moja la hekima la kufungia.
Niungane kwanza na kakaangu mchungaji Anton Lusekelo, mzee wa upako, kwamba amani kwanza, amani kwanza kabla ya chochote kile. Lakini sisi kama viongozi wa dini tuwanasihi wanasiasa kwamba tunajua wanasiasa, mwalimu mbaya aliyewaharibu ni Machiavelli na nadharia yake kwamba the end justify the means, kwamba wewe fikia lengo lako kwa njia yoyote utakayoitumia, hata kama ni njia mbaya. Ukishafikia lengo, basi tena ile lengo likifikiwa litahalalisha ile njia ulioitumia. Hapana. Wanasiasa, nyinyi ni wafuasi wa dini, muogopeni Mungu na jiandaeni kuyafikia malengo mazuri kwa kupitia njia nzuri. Msitumie njia yoyote ili mradi mfikie lengo. Hapana, tumieni njia nzuri kwa sababu Mwenyezi Mungu anawaona na yoyote mnayoyafanya katika mchakato wa kufikia malengo hayo pia yanaandikwa na mtahukumiwa kwayo. Kwa hivyo ukitumia njia mbaya kufikia lengo, jua kwamba siku ya hukumu utahukumiwa kwa njia mbaya ulioitumia. Lakini tuwaambie wananchi kwa ujumla wake, wanatakiwa wawe makini katika kuwaona wanasiasa, kwa sababu wenyewe wanasema wanasiasa hapa duniani wote ni sawa, wanaweza kuahidi kujenga daraja pasipokuwa na mto. Tuwe makini.
Na mtazamaji wangu, mimi nataka tufunge kipindi, lakini shekhe aliponikumbusha swala la wanasiasa kuahidi kujenga daraja pasipokuwa na mto, wanasema mmoja alinyoosha mkono. Sasa mheshimiwa, utajengaje daraja wakati mto hakuna? Sasa na mto nitawaletea. Sasa hili ni tatizo. Na mtazamaji, muda wetu hauturuhusu kuendelea. Sasa niseme tu kwamba nawashukuru sana wageni wangu, na ni kuahidi tu mtazamaji wangu kwamba tutawaalika hapa polisi panapo hai na majaliwa, ili waje kuzungumza nanyi na nyie pia muweze kusema ya kwenu, ili tuingie katika uchaguzi kwa amani. Tutawaalika pia hapa wanasiasa wenyewe, hasa mtawaona wanasiasa wakubwa hapa, si wataji sasa hivi, ili na wenyewe tuweze kuwahoja, maana nyie ni vyama vingi, lakini si ndugu. Kwa hiyo tufarakanisha, tutawaalika. Tutawaalika pia hapa viongozi wa tume ambao wao huwa wanatuhumiwa sana, lakini hawajibu zile tuhuma, baadaye raia huku wanakuwa na matatizo mbalimbali. Tutawaalika pia, lakini hata raia wa kawaida tu, si mashehe, si maaskofu, si wachungaji, na wenyewe pia waje kuzungumza chochote. Kwa hiyo ARRISALAH haitakuacha bure bure, ila ikuelekeze katika jambo hili la kuelekea uchaguzi mkuu. Na kama basi wadhamini watajitokeza, tunaweza tukaongea na wataalamu wetu, ikawa pengine badala ya wiki mara moja ikawa ni wiki mara tatu, lakini tuingie katika uchaguzi tukiwa na amani yetu na utanzania wetu. Mimi ni mtumishi wako, naitwa Muhammad Eid Muhammad Abu Eid. Wassalamu alaikum wa ila liqa.
Jamani, gesi hii inaweza ikalipuka ikatulipukia. Ni kweli bidhaa zozote za mafuta ya petroli kama vile petroli, dizeli, mafuta ya taa au hata gesi yenyewe tunayoizungumzia inaweza ikalipuka, lakini ukiitumia kwa ufasaha na uzuri, Mungu atajalia kheri, hawezi kukulipukia. Tunasema gesi hii ni safi, ni salama, ni chapchap, ni rafiki wa afya na mazingira na inatufaa sana Watanzania. Kitaalamu zaidi tunasema kitu chochote kinachoungua, kwa mfano kama ni ukuni, kama ni mkaa, kinapoungua kinaacha byproduct, kinaacha kitu ambacho kinakuwa hakijaungua. Kwa hiyo inakuwa hakuna complete burning. Lakini petroli au gesi inakuwa na complete burning, hasa hii gesi tunayoizungumzia ya LPG. Kwa hiyo complete burning ile inasababisha kwamba kuwe na hali ya usafi wa almost 100%, takriban 100%. Kwa hiyo usafi huu ndio unaotupelekea kwamba sio tu katika vyombo vyetu au katika hali yetu ya hewa, hali kadhalika katika mazingira yetu na katika usalama wetu kiafya zetu vile vile. Kwa mfano, zimetolewa ripoti mbalimbali kuhusu uchafu wa mazingira ya ndani, hasa yanayotokana na moshi, kwa mfano wa vibatari tunapokuwa tukiwasha au kuni au mkaa. Wengi wamepata matatizo makubwa ya vifua, asma, matatizo ya magonjwa mbalimbali makubwa makubwa. Lakini kwa utumiaji wa gesi hii ya LPG, basi unakuwa umeepukana na matatizo ya kiafya tunayokuwa tukiyazungumzia.
أشرقت نفسي بنور